Barida.
Kama kawaida.
Fresh, niko poa kabisa. Si unajua tena Yanga tunanenepa. Tunaona kifua hichi.
Nini kinachofanya mnenepe?
Makombe yote matano usinenepe basi utakuwa unaumwa. Makombe matano lazima unenepe, yes.
Na Balaa Conte tayari ameshashuka.
Conte kashuka. Afu sisi tumetulia. Yani Yanga imetulia haina fujo. Lakini wale wenzetu kama familia ya Mzee Kikala, ugomvi tu kila siku.
Walikuwa wana matumaini hivi ni kama atashuka kwenye viunga vya Msimbazi pale ambapo walisikia wamepandilia ofa.
Wapi? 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 Kwa sababu nakwambia hivyo, hawezi mchezaji yoyote mwenye akili sasa hivi kushuka Msimbazi. Kwanza hawana sehemu maalum ya kukaa.
Si Msimbazi pale.
Msimbazi kuna wamachinga tu wapiga kelele. Cha pili wale jamaa kwa sasa hivi uwanja wao Bunju una matope, wanaurekebisha. Matope kabisa. Ni waandishi habari mkienda hata kesho kutwa mtaona. Cha tatu pale sasa hivi yani hamna muelewano. Mo amemdhulumu hela zake, Mo hawezi kutoa hela sasa hivi.
Wamefanyaje?
Mo ameshamdhulumu hela zake, hawezi kutoa hela. Unajua Mo kama angekuwa anaandika tangu 2018, sasa hivi ingeshafika bilioni 250.
Sema aandiki sasa.
Kaanza kuandika 2024. Wewe mpaka 25 tu ndo zile hela zile bilioni 70. Ni kweli Mo ana haki na kweli Mo anadai hela zile. Ni kweli kwa sababu unajua nikwambie kitu, watu wanamsemaga tu Mo. Mo anatoka timu, anachukua timu kuipeleka Dubai, anairudisha kwa gharama zake zile, zile aandiki. Lakini Simba hapa tuliona juzi kati inaenda Ismaili au sijui huko Misri, wanaenda kubadilisha hoteli. Ile hoteli wanaoibadilisha, wameenda sehemu wanasema wanahujumiwa, wanabadilisha hoteli. Wakishasema tunabadilisha hoteli, Mo ibidi atoe sasa pesa zake zingine. Anaambia hizi sasa ndo nawakopesha, wanakubali, Mo anaandika. Kwa hiyo zile bilioni 70 sio 87 ni pesa ndogo tu kwa Mo ambazo alizowapa Simba.
87.
Mo katoka na Simba tangu zamani, Simba hawajielewi. Kama hii Simba anaona hii bahati walioipata kwa Mo ni ndogo, wamuache Mo, alafu sisi Mo tumchukue tumuunganishe na GSM. Kama hajapigwa 16 bila wale, nikate kichwa.
Wamwache?
Aje Yanga. Sisi Yanga tuchague, awe Simba awe Prison, aje kudhamini. Yule Mo akisema na mimi naomba niunganishe nguvu niwe na GSM, Simba anaweza kupigwa goli hata 16 bila. Kwa sababu wao hivyo nyinyi kutangatanga hivyo watu wanajua nyinyi bakuli wanalijua kweli wale. Kuiombea timu bakuli inapocheza wanajua wale.
Na inasemekana mnataka kuwachukulia kipenzi chao Mohamed Hussein.
Hilo mbona asubuhi tu ndugu yangu.
Zimbwe Junior.
Hakuna sejua hilo kama Zimbwe Junior anavaa jezi ya njano. Zimbwe Junior anakuja pale, Zimbwe Junior kashachoka njaa. Kashachoka kuahidiwa kwamba anapewa posho alafu apewi. Kwa hiyo Zimbwe Junior hiyo ni 90% kwamba anacheza Yanga. Niamini ninachokwambia.
Asilimia?
90 Zimbwe Junior anacheza Yanga.
Unaongea ukiwa unajiamini zaidi.
Sisi tumecheza falsafa fulani ya Kiarabu. Tunamzofisha adui yetu.
Lakini Yanga wanaendelea kutambulisha majembe ikiwa bado watu wanauliza ya kwamba kocha yuko wapi?
Kocha yupo zamani sana na kocha ndo alomtaka Conte basi.
Kocha?
Ndo alomtaka Conte. Kocha wetu sisi Yanga ndo alomtaka Conte. Kocha mbona yuko hapa hapa? Sema mkionyesha kwamba huyu ndo huyu kocha. Nyinyi mtakuwa mnasema, "Hii mbona tunampitaga?" Nyinyi si waandishi wa habari wa Mbeya. Hamjaambiwa hiyo kodi.
Kwa hiyo wao mumu.
Yaani ukionyeshwa sasa hivi kaambiwa kocha ndio huyu, unasema, "Hey, mama we. Jana si nilikunywa naye chai huyu." Kocha yupo. Kocha ana mwezi mzima hapa.
Ndio anayeshusha majembe hayo. Na ndiye aliyemtaka Mohamed Hussein.
Hivyo Mavala umjui kocha? Umjui kocha kweli Mavala au unaongea?
Au kocha ni Goria unahisi?
Hamna. Kocha yupo. Yaani kocha ndo alomchagua Conte, kila anayepointi tunamleta. Kila anayepointi tunamleta. Sasa subiri ni kesho tarehe 20 Ali Shaban Kamwe anataja sasa watu tuliowasajili. Mmoja baada ya mwingine kesho.
Kesho. Kumbe sio Conte peke yake.
We Conte. Sisi tunakata mti tunapanda mti. Tunakata mti tunapanda mti. Sisi wamekuja vifaa pale ambavyo sio yule mwenzetu akija kusema sio mtu akishuka bahari na ama sio nini.
Inahamia Morogoro.
Bahari tangu lini kama bahari ya Yami na taa zinawaka na mtu anacheza vizuri. Sisi hatuna hizo. Tumepita zama hizo. Kapanda ngamia tumechinja tumekula nyama.
Wanasema walikuwa hawana mpango naye. Basi tu mie mko wenu.
Sizitaki mbichi hizi. We Conte, kuna binadamu asimtaka Conte.
Una maana gani?
Binadamu gani asimtaka Conte?
Kwa mujibu wao.
Ndio tuseme mujibu wao, tuwaache na mujibu wao. Huu ndio wakati wao sisi wa usajili wao wanaongea, sisi tunabeba. Wao wanaongea, sisi tunabeba.
Wao kimya kimya tu.
Hawana kitu.
Tutakutana Simba Day.
Hawana kitu sasa hivi. Simba Day tunataka tucheze nao sisi sasa. Kama wataturuhusu Simba Day sisi tucheze nao, tupo tayari. Simba Day na siku ya Mwananchi tucheze.
Nataka mcheze nao. Ikiwa wameshusha Caicedo wa Afrika.
Yes, of course. Yes, tunataka tucheze nao. Yaani mchezaji mzuri hawezi kucheza Simba. Na mimi nachoambia watu wa Simba, mmemwona Azam jinsi alivyosajili, mmemwona Singida jinsi alivyosajili, mnaiona Yanga anavyosajili.
Msije baadaye mkaja kusema kwamba GSM anadhamini timu 8. Msije mkasema kwamba GSM anadhamini timu 8. Watu wanasajili sasa hivi. Conte ndio huyo anashushwa. Katikati Aucho ndio huyo yupo. Msije mkasema kwamba watu wanadhamini timu 8. Aliyakuwa nyinyi sasa hivi amsajili mnacheza bampingi. Mimi nimeshangaa kocha Makonde nani bampingi hujui? Bilinge Bayoyo. Sasa kutoka Bilinge Bayoyo kuna bampingi. Hiyo bampingi hiyo nitakufundisha baadaye.
Ndio wanaoicheza Simba.
Ndio unacheza Simba. Sisi tunasajili, wao wanacheza bampingi. Sisi tunasajili, wao wanacheza bampingi. Isije baadaye mkasema tunadhamini timu 8.
Wanajenga timu,
Tunajenga timu sisi, tushajenga timu na sasa hivi tunaweka tofali tena la ubingwa. Tunajenga sisi ndo tunajenga timu na tushaijenga na tunataka tuchukue kombe la Afrika. Sisi ndo tunajenga timu, wale wajenge timu. Mwaka jana walichukua vijana watupu wakasema kwamba tunajenga timu. Sisi tukachukua watu wakubwa wakasema sisi wazee. Wazee wametupa makombe 5, wao vijana watupu wanacheza bampingi.
wamewafikisha fainali.
Finali sawa kama wafikisha finali.
Na taharuki ambayo mnaendelea kuizua katika mitandao ya kijamii.
Katika kumalizia kwanza, Yanga tuna tofali letu la ubingwa, kila mtu alipia shilingi 24,000 ili kuipa support Yanga tupate wachezaji ambao tunawataka kama kina Conte na wengineo kama kina Shabalala. Kwa hiyo mimi nawaambia watu wangu wa Yanga, sasa hivi jamani, lazima izidi, tunaweza kupata kisukari ujue Yanga tamu sana sasa hivi na nasi linasubiri. Kwa hiyo kwa kumalizia, watu wa Yanga sasa hivi tutembee wawili wawili, maadui ni wengi sana. Na akakumalizia kabisa, Simba sasa hivi ni kama familia mzee Kikala. Kobisi anapita huku, Mwadawa anapita huku. Fujo mtindo mmoja.
Fujo?
Mtindo mmoja Simba ikaliki sasa hivi. Sasa hivi hata mtu Kisugu juzi nimepita nimemshika kichwa ananiambia, "Wewe usishike huku." Naambia nimekushika kichwa blaza, nimekuamkia. Usishike huku.
Usimshike usimshike.
Usishike tago. Kaambia nimekushika kichwa tu blaza Kisugu. Kwa hiyo Simba sasa hivi wamechanganyikiwa. UGB 64 tuna deni naye. GB 64 alisema kwamba kama Conte akichezea Yanga tumpige bakola 5 za kichwa. Sasa sisi tunataka tumpige GB 64 bakola 5 za kichwa hadharani. Kwa sababu shetani Simba sasa hivi yule shetani wa Yanga na watu wa Simba sasa hivi Simba wamechanganyikiwa kuliko wale mashabiki wa Yanga. Ujue sasa hivi kuna mshabiki mmoja alisema ameiba pete za Nandi wa Simba huyo. Anajiita Malaika, wa jina lake Malaika, eti Malaika. Eti anakukosea yule Malaika yule, kajiita eti Malaika. Akaekwa ndani, kaiba pete ya Nandi ya ndoa, kaekwa ndani. GB 64 sasa hivi kachanganyikiwa, wao nipigwe bakola 5 kweli tutampiga. Alafu mimi nitamuuliza bakola. Mimi kama mimi mume niliooa, mshabiki niliooa, nakwambia GB 64 unataka nikupige bakola zipi? Maana bakola 5 jue kwa sisi tuliooa tunajua maana tofauti. Kwa hiyo GB 64 tunataka unitafsirie, unataka bakola zipi nikupige mimi mume? Hiyo nitampa swali langu, GB 64 unataka nikupige bakola za aina gani mimi mwanamume? Alafu tunakuja kwa huyu chizi mwingine huyu.
Nani?
Kichwa mswaki unani?
Nani?
Ya Kisugu analopoka lopoka. Yeye anasema sijui nini nini nini. Sasa hivi kila anachoongea kieleweki, anachoongea hichi kieleweki, anachoongea hichi kieleweki. Mashabiki wa Simba sasa hivi mkienda kuwahoji, kamera zenu wekeni mbali. Maana washaharibikiwa akili zao, washakuwa machizi. Msije mkakaa karibu na mashabiki wa Simba, watawapiga. Wamechanganyikiwa. Makombe 5, kufungwa mara 4 mfululizo. Unajua ndani ya misimu miwili Simba katupa goli 10.12. Alafu yeye ndo anasema kwamba anawasema timu ndogo ndogo eti kwamba nyinyi mnamwachia Yanga. Nikwambie kitu kimoja. Nani GSM anadhamini milioni 300 kifuani. Hapa anaandika, anaweka G Boost anatoa milioni 300. Alafu eti kama mtu unataka umfunge yule timu pinzani, si hata milioni 10 tu unampa unamfunga. Kwani aweke milioni 300? Ile ni udhamini. Sasa nikwambie kitu kimoja. Mashabiki wa Simba wamekuwa machizi. Asanteni.
Shukrani.